Wameshika hadithi hiyo ama kuna hadithi nyingine?
Bismillah. Mwenzetu anauliza, inaonekana uvazi wa kanzu hizi unatofautiana. Kuna wengine nakata ile kanzu mpaka inakuwa karibu kama hafu fupi, imefujika. Ikienda mno unaweza kukaa uchi anaposujudi, lau kama si ile suruali. Na kuna wengine anaachilia ile kanzu yake mpaka karibu kwenye vifundo vya miguu au kwa juu kidogo au karibu na kugusa ardhi. Inategemea. Kuna mambo huelimiki mpaka utembee. Kuna mambo huelimiki hata ikiwa unasoma unasomesha mpaka ufanye nini. Mimi sikuijua swala ya safari mpaka niliposafiri. Nasomesha kisawa sawa, lakini kwa sababu sijasafiri ilikuwa sijajua swala ya nini safari. Na nilikuwa nikisomesha hija muda mrefu tu, lakini ikawa sijui hija ipasavyo kwa sababu sijafanya ile ibada. Sasa sisi tushapita, tushakutana na watu wengi, lakini design ya kanzu hizi tunazoziona hapa petu Zanzibar, kanzu kipande wala si ya Kipakistani, mimi sijaiona. Tumefahamiana eh? Kwamba ndo kule Maka umkutie mtu ana kikanzu kiko huku Na nishawaona mpaka mashehe wa kule nisha nini, kanzu zao ndo hizi hizi zinazokurubia vifundo vya miguu kwa juu kidogo, na wengine wako zinaogusa ardhi. Maana ndo ujinga hauna rangi, ujinga hauna nini rangi, kwamba ndo Mwarabu hafanyi ujinga. Tumefahamiana na wao wanakuwa hawajui lugha wale. Tokea juzi nilikuwa nikizungumza na Waarabu kutoka Misri, Waarabu, lakini unamkutia na makosa ya kuwa umfahamishe ile lugha yake. Anazungumza kama ni mzaliwa, lakini si kwa sababu ndo anazungumza Kiarabu. Kama hatosomea basi naye anakuwa na kasoro. Inawezekana wewe wa kawaida ukazungumza lugha ya kitaalamu. Sasa hiyo nisfu saki watu hawajajua nisfu saki kwamba ndo hapa kwamba ndo hapa Mtume alikuwa havai kikanzu cha kumfuja. Tumefahamiana eh? Havai kikanzu cha kumfuja, kwamba Mtume mzima tena ndo inaelekea kikanzu kiko hapa. Tutembeeni, tumefahamiana eh? Tutembeeni, wenzetu wanafanyia kazi sana hizi hadithi, lakini humkutia na kikanzu nusu mundi. Ndio hivi hivi tunavyoona, unajigeza haigusi chini basi. Naam.
Nauliza, huko nyuma tulisoma kwamba kiburi maanake ni kuikataa haki
Na kudharau watu.
na kudharau watu.
Ndio.
Sasa kama katika hadithi nyingine zimekuja kwamba ndio tumeambiwa tufanye, yani tusiburure chini, ni katika sunna, maanake nguo ya mwanamume iwe juu ya vifundo.
Ndio.
Sasa wale ambao kwamba wana
Na ikiwa hapana budi iwe sawa na vifundo, lakini asikanyagie kiasi ya kuwa anachukua uchafu.
asikanyagi. Sasa kama mtu umemwambia unaonaje wewe kwa fanya jambo la sunna, yeye akalikataa akasema mimi napenda hivi,
Yawezekana hujamfahamisha, kwa sababu na sisi walinganiaji tunakosea.
hukumu yake?
Pengine kwa kuwa unawahimiza watu wafuge ndevu, alafu unaambia tazameni videvu kama balbu. Hii ndo nasaha, unamwaziri mtu au unamfanya nini? Ni sawasawa na kumlingania mtu aswali ukaanza gia yako ili maana yake ndo labda aelekee haraka, ukasema mtu asiyeswali motoni bwana, kafiri bwana.
Usianzie spidi hiyo. Inawezekana hajaswali, hujamuelewesha, wewe ndio una makosa. Au pengine mtu anapanga swafu, wale wanawake wote wakae nyuma huko kwa sababu suruali yake imegusa nini? Chini. Mtume hajakuwa na lugha hizi. Na lau kama ndo angelikuwa na lugha hizi, sidhani angelifikiria hatua ya ufaulu ule aliyoufikiria. Umefahamiana? Au baadhi ya misikiti unaweza ukakutia mkasi, kweli mimi nina suruali imegusa chini kijana, halafu uje uikate suruali yangu, si nitakupiga wewe? Nitakupiga tena, kama nami nitapigwa sawa, lakini sikuachi hata siku moja ukaikata suruali yangu. Sasa kwanza ni kuwafahamisha watu. Sasa na huyo yawezekana mathalani akawa hataki, hajafahamu tu. Yule alimwambia Mtume hutaweza, yule kamjua na kibri kwamba hajafahamu. Tumefahamiana? Sasa na ikiwa ndo umeambiwa suruali hiyo unaikanyagia chini, basi ikunje, lakini uzuri kaikatishe, uiweke sawa, iwe vizuri. Hiyo suruali ni ya Muislamu. Kwa hiyo huenda ukikosea dawa mtu badala ya kumleta ukamrejesha, na mara nyingine ukampeleka kubaya sana. Kwa hiyo tujitahidi kusomea namna ya ulinganiaji.
Na nikiangalia hasa hapo kwetu Unguja,
Ndiyo.
na watu wengi ambao katika wanaovaa hizo hasa kanzu, unakuta ni watu wenye maarifa ya dini, lakini wana burura.
Wanaburura. Yote husahau. Nishaona baadhi ya walimu wanakunywa kwa mkono shoto. Anataka kukumbushwa huyo. Tuwafundishe wale watoto madrasa vizuri. Wakimuona baba au mama anakunywa kwa mkono shoto, atuambie tu. Tumefahamia. Na hata kwenye hizi video zetu kuna darasa nyingi tunazozungumza na watoto, fuatilieni na mufanye juhudi kila darasa isikupite. Kuna darasa maalumu la ndoa muhimu sana, ingawa pana video si chini ya 70 kwa sababu ndo mrushaji wetu alipata dharura. Kwa hiyo zipo nyingi sana, lakini kuna siku utaziona zile unazoona zina watoto zile ni muhimu kweli kweli nazo, kwa sababu hatupati nafasi ile ya kuwafundisha watoto wetu mambo ya adabu. Sasa hali hizi mara nyingi zinatokezea kutokana na kukumbushana. Mwalimu na yeye anakosea, na wengine tahadhari inakuwa ni ndogo. Sasa utakapomfundisha mtoto madrasa, akimwona mzee wake anakosea, atamwambia baba, kule madrasa mwalimu alituambia kwamba tukila tule kwa mkono kulia na kunywa tunywe kwa mkono wa kulia, kwa sababu sheitani anakula kwa mkono shoto na anakunywa kwa mkono. Ishatosha hiyo. Usije ukamfahamisha baba we mjinga hujui lolote hata. We mwambie hivyo tu. Ukimwona baba anakunywa mwambie kule darasani, atakumbuka la, mtoto umempeleka madrasa kwa mwalimu niliyemwamini, kumbe anauelewa. Basi siku nyingine atachukua tahadhari, pengine lile atalizingatia kuliko uliposimama hapa kwa jazba. Pengine ukafika kumtaja mtu mna majitu machawi yako hivi. Hiyo si wadhi. Usimwaibishe mtu mbele za Mtume alikuwa akizungumza na watu wa staili zote na kila mmoja anaelewa kwa uelewa wake. Sasa makhatibu mara nyingine tunakosea, si kwamba khatibu awe laini siku zote, lakini na ukali wake asivunje mipaka ya dawa. Tumefahamiana eh? Awe kati na kati, imebidi ndo anakuja juu, kwa sababu Mtume macho yake kwa anakuwa mekundu kama kwamba anatahadharisha jeshi, lakini pia anakwenda na utaratibu ulio mzuri, na ndiyo akafanikiwa. Haya, sasa tumalizieni.